Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania kupitia tawi lake la Zanzibar THRDC Zanzibar hii leo umesaini hati ya makubaliano baina yake na Chuo cha Mafunzo Zanzibar kwa lengo la kurasimisha mashirikiano baina ya chuo hicho na mtandao, hasa katika kuboresha mifumo ya usimamizi wa haki za binadamu katika vyuo vya mafunzo, yaani magereza, visiwani Zanzibar.
Kwamba tusisubiri watu walete chuo cha mafunzo ndio tuchukue hatua kuwarekebisha. Kwa tuliona kuna haja ya kujumuika na jamii zingine mbalimbali kuanzisha taaluma za hasa vijana kabla ya kuingia chuo cha mafunzo, basi tuwape ABCD za kuepuka yale maovu. Kwa hiyo moja ya watu ambao wanajitahidi sana katika kada hiyo ni hawa THRDC. Kwa hiyo tumeona ni vyema kabisa kufanya kazi nao ili tujumuike pamoja na jamii yote kujaribu kuwazuia vijana wetu wasitende maovu. Kwa hiyo badala ya kusubiri waje chuo cha mafunzo tuwarekebishe wakiwa ndani, basi tujaribu kuwarekebisha kabla ya kuja chuo cha mafunzo tuwarekebishe huko nje. Ikitokea sasa ameshindwa kabisa, imeshindikana, basi akija ndani tumrekebishe. Lakini tukimshamrekebisha atakapotoka kwenda kwenye jamii, basi jamii pia impokee na kuendelea kumrekebisha tena.
Tukio hilo la utiaji sahihi hati ya makubaliano baina ya THRDC na Chuo cha Mafunzo Zanzibar limeshuhudiwa na Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Kamishna Hamisi Bakari Hamis, Naibu Kamishna Haji Hamdo Omar, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Magereza Daudi Anton Luswaga, Mkuu wa Idara ya Sheria na Urekebishaji SSP Saif Makungu, pamoja na maofisa waandamizi na maofisa wadogo kutoka chuo hicho cha mafunzo. Akizungumza baada ya utiaji saini hati hiyo ya makubaliano, mratibu wa THRDC Zanzibar Bwana Abdallah Abeid ameushukuru uongozi wa chuo cha mafunzo kwa kuona umuhimu wa kurasimisha mashirikiano baina yake na THRDC ambayo amelenga kunufaisha chuo hicho katika maeneo mbalimbali.
Tumesajili branch hii mwezi wa 9 mwaka jana. Tumekuwa tukifanya kazi na taasisi mbalimbali hasa zile zinazohusiana na masuala ya utoaji wa haki ikiwemo Jeshi la Polisi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, mwendesha mashtaka, chuo cha mafunzo chenyewe nadhani tulianza mwanzo kabisa, lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, na ni juzi tu tumezindua tawi letu hili rasmi. Mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Iliambatana pia na kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya na mahakama hapa Zanzibar, na kwa hatua za mwanzo tulikuwa tumesign MoU na mahakama ya Zanzibar. Kwa hiyo leo tuna sign MoU na chuo cha mafunzo. Kwa hiyo ukiangalia ni muda mfupi toka tumeanza kazi, lakini inatupa faraja sana kuona kwamba kazi zinakwenda vizuri.
Naye kamishna wa chuo cha mafunzo Hamis Bakar Hamis ameeleza namna mashirikiano yaliyoingiwa baina yake na mtandao yatakavyoweza kunufaisha wanafunzi, yaani wafungwa wa pindi wawapo vizuizini.
Lakini katika urekebishaji huu sasa ndani ya vyuo vya mafunzo kuna kitu cha haki za binadamu. Anapokuja pale, ingawa ni mkosefu wa sheria au amefanya makosa huko nje, sasa akifika si kwamba atafanyiwa kinyume na haki za binadamu. Yuko ndani, lakini bado haki za msingi za binadamu zinatakiwa ziendelezwe. Kwa hiyo THRDC watashirikiana na sisi katika makubaliano haya leo katika kuendeleza haki za msingi za binadamu hasa kwa hawa ambao watakuwa ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa makubaliano haya. Tunaomba tu makubaliano haya kama tutakavyosaini leo, basi tuendeleze kama vile ambavyo tutakubaliana. Sisi tuko tayari kufanya yale yote ambayo tutakubaliana nayo. Tunaomba na upande wenu pia muwe tayari kufanya yale ambayo tutakubaliana, ili kwa pamoja sasa tuweze kuenda kuweka haki za binadamu walioko vizuizini ziwe zile ambazo zinahitajika kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini pia kwa mujibu wa taratibu za kimataifa.
Pamoja na utiaji saini makubaliano hayo ya mashirikiano na chuo cha mafunzo, THRDC inaandaa mwongozo wa utoaji malalamiko kwa wanafunzi, yaani wafungwa, pindi wawapo vizuizini, upitiaji wa sheria ya kufuta sheria ya chuo cha mafunzo namba 1 ya mwaka 1980 na namba 3 ya mwaka 2007 ili kuanzisha sheria mpya kwa hatua za awali, pamoja na mapendekezo ya sera ya chuo cha mafunzo inayotarajiwa kuanza hivi karibuni.